Ni Jumamosi tamu tulivu ukiwa nami Karim Boimanda, mwajiriwa nambari moja wa BOIPLUS TV, kukuletea updates za kisports. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Da Young African wakiwa katika sherehe kubwa ya kuwatoa nishai Township Rollers kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, walikutana na simanzi ndogo ambayo kwa namna moja au nyingine ilifupisha urefu wa sherehe yao. Hii ni baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 toka kwa mafande wa Ruvu Shooting kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ukiwa ni wa ligi kuu ya Vodacom. Huo ni mchezo wa kwanza tu wa ligi. Ligi ndio imeanza, nini kinafuata? Klabu ya Yanga inakabiliwa na mitihani mitano migumu kuanzia hivi sasa. Septemba 14 Yanga watawakaribisha Zesco United katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini siku nne tu baadaye, nikimaanisha Septemba 18, watalazimika kuwa jijini Mbeya ambako watakuwa wageni wa Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom. Septemba 21 katika uwanja wa Sokoine hapo hapo jijini Mbeya, Yanga watakaribishwa tena na Tanzania Prisons kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom, lakini baada ya hapo watalazimika kupanda ndege kuelekea Zambia ambako watacheza mechi ya marudiano na Zesco United. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa tano ni dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo hii sasa ni ligi kuu ya Vodacom, mchezo utakaopigwa Oktoba 2 jijini Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la BOIPLUS TV, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila update tutakayoweka, kila video tutakayo upload, basi ikufikie wewe kwanza kabla ya yoyote.